Hakuna tena mambo ya evictions katika Nairobi. Kama kutakuwa na maneno, ni maneno ya relocation ambayo itakuwa ni kwa utaratibu, bila ya mwananchi kuvunjiwa nyumba. Huwezi kutoka nyumbani alafu unarudi jioni unakuta masufuria barabarani na blanketi sijui imekaa wapi. That one will not happen again. We want to make sure that we are an orderly, humane.
Rais ametoa agizo ya kwamba kama iko court order ya ubomoaji ifike katika kamati ya usalama ya sub county ijadilianwe polepole, kujulikane kama lazima watu waondoke, wanaondoka wanaenda wapi. Namba 2, hakuna watu watatolewa makao na njia ya kinyama na ya kikatili ambayo imekuwa ikifanyika hapo mbeleni. So we want to...
Sijajua tatizo la serikali iliyoko ama tatizo la Ruto ni gani. Uongo kila kuchao yenye haina faida kwa Mkenya lolote, ya kwamba tunaahidiwa vitu yenye haiwezi kutimizwa, tunaambiwa jambo yenye iwezi kutekelezwa, lakini mwisho wa siku ya kwamba unapata kwamba yale jambo lililoahidiwa hatutalifanya, hatimaye wamelifanya. Yale waliosema kwamba tutafanya, wanalifanya. Swali nyeti, swali kuu ya kwamba hayo matamshi ya William Ruto ilikuwa ni wakati wa serikali Uhuru Kenyatta alikuwa anabomoa kule Kariobangi shamba la ya serikali ya kaunti iliyonyakuliwa na wale wa mkora ama land grabber ili ijengwe hospitali kule Korogocho, ambapo hakika kule mambo ya kwamba hapo ilijengwa hospitali ambayo lipo hadi siku ya leo, ambayo imejengwa na serikali ya NMS chini ya uongozi wa Major General Badi kama mkuu wa Nairobi County. Ndugu zangu, Ruto na Gachagua wakasema ya kwamba serikali lao haitawahi furushwa watu kutupwa vitu zao nje, ya kwamba ukienda kazi ukirudi hautakosa mahali ya kuingia wala mahali ya kulala, ya kwamba umechanganyikiwa kutoka kutafuta kazi ama kutoka kuivarua. Unaporejea kwako unapata kwamba nyumba imevunjwa bila kupewa notisi ya kwamba unafaa uame ili tubomoe mahali hapa. Mambo ni mengi. Wakati huo ilikuwa ni wakati wa kutafuta kura, kudanganya Mkenya, danganya toto, danganya njinga. Serikali hii mwaka huu 2024 mwezi wa 5 tumeona majanga mengi ikitekelezwa na serikali ya Ruto. Watu wamebomolea manyumba bila kufikiria kwamba kuna siku nilisimama kama rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi na naibu yangu Rigathi Gachagua tukakanusha ya kwamba hatutakubali Mkenya lolote kubomolewa bila kupewa notisi. Pili, Mheshimiwa Gachagua anasema ya kwamba tumekubaliana na serikali na tumepewa hoda, agizo na rais ya kwamba chochote ambayo itakayoamuliwa mambo ya kubomolea wakazi ama Mkenya yote nyumba lake inafaa iletwe katika kwenye makamati ya mabaraza ya mawaziri ili tujadili kindani, tuelewane kama baraza ya mawaziri ya kwamba jinsi tutakalo ondoa hao watu pole pole, kitaratibu, bila kufurusa vitu zao, bila kuvunja mali zao, bila kuharibu, bila kupoteza maisha ya Mkenya yoyote, wakati tunawahamisha mahali walipo ili tufanye mradi, hata kama shamba sio lao, ama kama kuna namna nyingine ambayo itastahili waondoke mahali pale, tutalifuata sheria, tutajadili katika kwenye baraza ya mawaziri na tuelewane na tupate njia mwafaka ya kuhamisha Mkenya bila kupoteza maisha. Cha ajabu, tumepoteza watoto zaidi 5 kule Mukuru kwa Yaba, kule Kware, Pipeline, Embakasi South constituency, kwa sababu ukosefu ya umakinifu. Na swali nyeti ambayo tunauliza ni wakina nani waliosema jambo kama hii? Kwa nini wafuati na wazingatii? Ndugu yangu Mkenya, nataka nikufahamisha kwamba kuna janga mengi ambayo inafanyika ndani ya serikali ya UDA. Tumelionea kwamba Mavoko walifurisha watu, wakabomolea watu makazi, watu wakabaki mahami bila chochote, wakabaki kukosa mali ya kuingia kama familia. Tumeona Nakuru pia watu walifurishwa.
Tumeona kule maeneo Kakamega, mahali panajulikana kama Milimani, pia watu walifurushwa. Swali nyeti ambayo tunauliza kama Wakenya, nani mdanganyifu, nani muongo? Wacha nisiandike katika kwenye wino, wacha nisiandike katika kwenye mati, samahani, na wino ipo. Nataka ni utazame hii video ujue ya kwamba kwa nini yale Ruto anasema ni uongo. Ni uchungu kama Mkenya ambapo anakosa jinsi atakayojikimu kama Mkenya. Watoto wanachuchumaa, wazazi wanashindwa jinsi watarudisha wanao katika kwenye masomo kwa sababu vitabu, kalamu, mavazi, malazi na vyombo za kupikia zote zimeporwa na wakora wakati wa kubomolea Mkenya bila kupewa notisi. Tazama hii video ili ujue ya kwamba sisi kama taifa wa Kenya tunazidi kupoteza mdomo tamtamu na uongo mingi. Tazama hii kanda kimakini ujue yale ambayo inafanyika ndani ya Nairobi chini ya uongozi wa serikali ya William Samoei Arap Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tazama, andamana pamoja nami.
Wangu kira gaki kira kira tiga kurira tiga kurira aya tiga ebintu ebi Yesu kitondu kana saga aliyo
Wangekuja hivyo na kuanzia hata nimebaki bila nguo nitaenda, hata sijui mahali nitaenda saa hii.
Haki wangetuambia tu tutoe hata sora yenyewe. Sisi tuko kwa giza, tumeishi kwa giza, tumekaa kwa giza, hatuna mtu wa kutushughulikia, hatuna hata mtu mwenye anatutetea.
Sasa wakituangamisha hivi
Sisi hata stima hatuna. Ona vile masora yetu ina, yani sisi ni wanyonge, hatuna mwenye anaweza tutetea.
sisi ni wanyonge.
Haki, simtusaidie chameni, na sisi ni wanadamu kama wale wengine, na sisi hata tuna vote hata huyo Ruto, nani mwenyewe Ruto mwenyewe haki tulimpigia kura, na mbona mnatuharibia kuona ile masora yetu si tungetolewa tuende mahali tunaenda,
Yeye ndiye tulipigia kura na anatufanyia hivi kwa nini? Yaani anasahau Mungu aliye juu, ajui Mungu ni nani. Mungu atasimama leo, Mungu atasimama.
mahali tunaenda, tuende na mwangaza.
Hii kilio yangu iwezi toka hivyo. Ruto na serikali yake